Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu, Patrobas Katambi ameagiza taasisi za serikali zinapofanya utoaji wa ajira kuzingatia uwepo wa watu wenye ulemavu nchini, huku akiagiza maafisa kazi nchini kuhakikisha sheria hiyo inatekelezwa katika maeneo yote yenye kutoa ajira. Pamoja na mambo mengine, amesema upo mpango wa kupitisha alama nyingine za ziada katika vivuko ili madereva kuendelea kuchukua tahadhari. Lakini pia miongoni mwa changamoto ambazo zilikuwa zinawakabili watu wenye ulemavu wa macho ama watu wasio na uwezo wa kuona ni pamoja na gharama za fimbo nyeupe ambazo zimekuwa zikiwasaidia kujongea sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na mmoja wa wadau wa maendeleo kutoka mkoa wa Manyara, Mati Super Brand, umeweza kutoa fimbo nyeupe 500 ambazo zitakwenda kuwasaidia watu wenye ulemavu wa macho ambao awali ilikuwa ni kilio chao gharama za kumudu fimbo hizo, ambapo ni katika maadhimisho ya siku ya fimbo nyeupe duniani ambayo kitaifa imefanyika mkoa wa Manyara. Ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo kutoka Manyara.
Leo ni siku mahususi maalum kwa ajili ya maadhimisho ya fimbo nyeupe. Hii tu ni lugha ya alama, lakini ni maadhimisho ya watu wasioona hapa nchini yakifanyika kitaifa leo katika mkoa wetu wa Manyara. Nitoe rai na agizo kwenye taasisi za serikali, lazima wanapofanya na utoaji wa ajira, iwe kwenye wizara yoyote, watu wenye ulemavu lazima wazingatiwe. Sheria namba 9 ya mwaka 2010 na sera zake katika utoaji wa ajira, 3% izingatiwe wakati wote wa utoaji ajira katika nchi hii. Kwenye eneo hilo pia tutaendelea kukaguana na kufanya ukaguzi, na maafisa kazi nchi nzima nawaagiza kwenye maeneo yote yenye kazi, maeneo yote yanayotoa ajira, muhakikishe sheria hii inatekelezwa vilivyo. Na nasema hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, na hata maswali bungeni najibu kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Hili ukiacha la vifaa saidizi, ni hili la alama za barabarani. Tunataka sasa fimbo nyeupe kama jinsi walivyosema hapa. Hii fimbo nyeupe kwa yoyote, na tutaona utaratibu ambao tutaufanya, na watunga sheria ni sisi na waheshimiwa wabunge wako hapa. Sema hapa sasa kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili tulichukue, waheshimiwa wabunge tulichukue, lakini pia mamlaka ya mkoa pamoja na watunga sera na mkurugenzi ofisi ya Waziri Mkuu ulichukue, ili hii fimbo nyeupe ikawe sehemu ya kiashiria cha utaratibu ambao utawasaidia kuheshimika barabarani na popote wanapopita. Sambamba na hilo, katika eneo hili serikali pia ya alama za barabarani tuko kwenye mpango maalum wa kupitisha alama nyingine za ziada katika vivuko, ukiacha zebra peke yake, lakini kuwe kuna alama za kubandikwa za wale wasiosikia ambao wakati mwingine wana changamoto hizo na tusioona, tuwekewe alama ambazo dereva atajua, na tuende tukatunge sheria kali kwa yule ambaye atashindwa kuheshimu sheria hizi.
Lengo kuu la kongamano hili pamoja na mambo mengine lilikuwa ni kutoa jukwaa kwa wadau mbalimbali kutambua uwezo, mahitaji, wajibu na haki za watu wasioona. Aidha, kongamano hili pia lilitoa fursa kwa serikali na wadau wengine kuhakikisha kuwa watu wasioona wanajumuishwa katika fursa mbalimbali zilizopo serikalini na kwa wadau mbalimbali ili kuwawezesha na wao kushiriki na kutoa mchango wao katika maendeleo ya kiuchumi na kijamii hapa nchini kwetu. Mati Supra Band naye ametupa fimbo nyeupe 500. 500 oye! 500 oye! Wengi wao, Mheshimiwa mgeni rasmi, nimewaona wanazo fimbo, lakini kama sikosei, kuna ambao nimewaona hawakuwa na fimbo. Kitakachotokea ni kwamba kuna ambao watarudi na fimbo mbili, lakini hakuna ambaye atarudi bila fimbo kutoka mkoa wa Manyara.
Tumeona hawa ndugu zetu wanakuja Manyara, wasiondoke mikono mitupu. Sisi Mati huwa ni watu wa maneno machache, kazi kubwa inayoonekana. Kwa hiyo tumeleta zawadi chache mara baada ya kuona ujio huu na kupata taarifa za ujio huu, tuliagiza fimbo nyeupe kwa ajili ya kusupport ndugu zetu wasioona. Tumeleta fimbo zipatazo 500, wamezitengeneza na high reflective colors. Kwa hiyo kwa kuunga mkono juhudi za serikali yetu ya jemedari wetu Rais Samia Suluhu Hassan, tumejitolea Fimbo hizi 500 ili ziweze kuwasaidia ndugu zetu kokote nchini.